Na moja kwa moja basi, mtazamaji, tunaanza na taarifa ya tanzia ambapo watu wawili wamefariki baada ya ndege ndogo kuanguka katika eneo la Kedong Ranch huko Naivasha. Ndege hiyo iliyokuwa imepaa kutoka uwanja wa ndege wa Wilson na kuelekea Mbaruk katika kaunti ya Nakuru ilianguka mwendo wa saa 11 jioni siku ya Alhamisi. Mamlaka ya usafiri wa anga ya Kenya ilithibitisha ajali hiyo ilihusisha ndege aina ya Cessna 185 iliyosajiliwa 5Y BVL. Iliwachukua maafisa wa polisi na waokoaji kwa zaidi ya saa 6 ili kufikia mabaki hayo kabla ya kupata miili na athari za kibinafsi ikiwa ni pamoja na bunduki. Na katika taarifa iliyotolewa, mkurugenzi mkuu wa KCAA Emil Arao alituma rambirambi kwa familia za waathiriwa na kuhakikishia umma kuwa uchunguzi unaendelea. Awali ajali hiyo iliripotiwa na mwananchi wa kituo cha kuratibu uokoaji RCC na kusababisha jibu la dharura kwa haraka.